Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwa kipindi cha Shamba Shape Up.
Hiki ni kipindi ambacho kinakuelimisha wewe ili shamba likufaidi wewe na jamii yako.
Na tumerudi hapa kijiji cha Eshebeye, Kakamega.
Karibuni.
Karibuni. Hapo awali tulimtembelea Arthur na bibi yake Priscilla. Wako na shamba ya ekari 7 na kulikuwa na kazi mingi sana ya kufanya.
Zao lake la ndizi limezeeka sana, manake amepanda ndizi kwenye shamba hilo kwa muda wa miaka 7. Kwa hivyo hana budi kulihamisha. Pia tukamwelimisha juu ya kunyunyizia dawa ya wadudu hasa kwenye mboga na matunda.
Na pia tukamwelimisha juu ya matumizi ya kemikali na pia kutambua kemikali bandia.
Kazi ilikuwa mingi sana hapa mpaka ikatubidi sasa sisi Shamba Shape Up kurudi tena. Leo tumerudi tena hapa kwa shamba lako. Je, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Haya basi, leo sijui tutakusaidia vipi leo?
Nataka mnisaidie upande wa maji, vile naweza pata maji kwa shamba langu.
Maji ya kunyunyizia.
Sawa.
Aha.
Na upande wa mayai vile naweza pata mayai iongezeke.
Oh, kiwango kiko chini sana.
Kiwango kiko chini.
Aha.
Na upande wa mimea ni mimea, ni michikichi ambaye ndege inasumbua sana kukula matunda yake.
Aha. Kwa hivyo michikichi yako ama oil palm hazifanyi vizuri sana.
Haifanyi vizuri kwa shauri ya mandege.
Aha.
Yeah.
Aha.
Inaonekana kuwa ni kazi mingi sana.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo nasema tuanze sasa hivi.
Sasa.
Tuone vile tunaweza kusaidia alafu tuanze kufanya shaping up.
Thank you.
Naomi, Arthur anaendelea vizuri, lakini lazima atie bidii akifuata utaalamu wa wataalamu.
Unapenda mayai?
Ndio, kwa nini?
Kwa sababu nafikiria kama alivyotuambia awali Arthur, angependa kuona mayai yakiongezeka.
Ah. Alafu utakufanya kazi gani?
Usijali, nitakwambia baadaye.
Masiri mingi huyu.
You need a foot bath.
Ah, rafiki yangu kutoka KenChic, Moses, habari?
Nzuri sana.
Naona umekuja eh?
Ya, nimefika.
Nashukuru sana. Sasa Bwana Arthur, ulisema una shida na kuku hao wako.
Yes, yes.
Haya basi, mtaalamu ndio huu, tuingie ndani tuone.
Yeah, sawa.
Yes, asante.
Rafiki wa Shamba Shape Up, Daktari Moses Owino kutoka KenChic ni daktari wa mifugo, na akitazama kuku wa Arthur wa kutaga mayai, anaweza akatupa ushauri wa kitaalamu. Bwana Moses, umeona sasa mayai ndio haya, alafu tena umeingia huko ndani umejionea mwenyewe. Sasa waonaje mayai kiwango hiki ni kizuri ama namna gani?
Kwanza ningependa kujua uko na kuku wangapi huko ndani?
Niko na kuku 570.
570.
Yeah.
Na kwa siku unatoa mayai kama ngapi?
Vile ilianza kulay, saa jana nilipata 433.
Okay, hiyo ni kama 80%.
Yeah.
Vizuri lakini si vizuri sana kwa sababu kwa sahii kulingana na umri wao unafaa kuwa unapata kama 90% kwenda juu.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo kuna jambo mawili kama matatu hivi unafaa kufanya marekebisho ili uweze kuimprove hiyo production yako iende juu.
Ungeonelea ni nini tunafaa kufanya?
Okay, ya kwanza nimeona ni vifaa vya kupea kuku chakula. Nimeona zingine ziko chini sana, kwa hivyo kuku wanapanda juu, wengine wanachafua chakula, wengine wanamwaga chakula. Inapunguza mapato yako. Ya pili, vifaa vingine vya chakula haiteremshi chakula vizuri. Lazima uende huko utingize ndio chakula iteremke. Kwa hivyo wakati ya huko inamaanisha kuku chakula iko kwa feeder, lakini kuku wenyewe hawapati hiyo chakula mpaka uende utingize. Kwa hivyo unafaa kupata ile feeder mzuri, ile chakula inateremka peke yake na kuku wenyewe wanapata chakula ya kutosha. Ingine ni maji. Maji ile vifaa umeweka pale iko open. Kwa Kwa hivyo uchafu inaingia, ina contaminate hiyo maji. Kwa hivyo kuku wakati maji imechafuka hata kidogo, hawakunywi ile kiwango wanafaa kukunywa. Kwa sababu unapata kuku wanafaa kukula mara mbili ya ile chakula wanakula. Kuku ikikula kitu kama kilo 1, inamaanisha maji inafaa kama ni kidogo sana ikunywe lita 2. Kwa hivyo ukitumia ile drinker ile inachafuka haraka, hawakunywi ile maji na inafaa kuwatosheleza. Sababu utapata hii mayai 70% ni maji. Kwa hivyo kuku kama hawapati maji ya kutosha, utapata mayai pia inapunguka, hawapati mayai ya kutosha. Kwa hivyo ile drinker ile vifaa vya maji unafaa kutumia ni ile imefunikwa, inatoa tu ile maji kuku inakunywa, kwa hivyo haichafuki kwa haraka na kuku atapata maji ya kutosha. Kwa hivyo hiyo vifaa ya maji pia unafaa ubadilishe, na pia uinue kwa ile level kuku haiwezi mwaga ama kuchafua. Ingine pia nimeona ni vumbi. Vumbi iko mingi hapo sana. Kwa hivyo kuku hawana ile comfort wanafaa kuwa nayo, wako na ile stress. Sasa utapata pia production itarudi chini kwa sababu vumbi iko mingi, wakipumua hawapati hewa safi, wataanza kuwa na shida ya kifua, then utapata production inaenda chini. Kwa hivyo vumbi unafaa make sure iko kwa ile level chini kabisa ili waweze kupata hewa safi.
Wakati Tony na Arthur wanaanza na nyumba ya kuku, nataka kumsaidia mkewe Arthur ambaye amekabiliwa na pumu au asma kali sana. Hapa ni jikoni ambapo akina mama wa hii boma hupikia. Wakati mwingi kunakuwa na moshi ambayo inadhuru afya yao, sana sana kwa kifua na macho. Ndio maana nikamuita fundi atatue shida hii. Na uligonjeka lini?
Ilianza 2009 June.
Oh, 2009. Na ilikuwa ni kifua tu, ilianza na kifua?
Nilikuwa nimekohoa for a long time. Nilikuwa nimekohoa sana. Nikianza kukohoa nakohoa tu, nakohoa tu vibaya. Hata wakinitibu haikuwa ikipona. Hata ikipona itapumzika tu for a month. Alafu inarudi tena.
Na problem ilikuwa ni nini?
Vile ilianza kutoa sauti, si wakasema tu na it is a problem with the breathing. Sasa vile niligonjeka, siwezi kusaidia mzee kitu yoyote.
Ni kweli.
Mwenyewe ataamka usiku, kamue na wafanyikazi.
Moshi ni mwingi sana na ni mbaya sana kwa macho yako, mapafu yako na afya yako kwa jumla. Nimepanga na fundi aje atengeneze bomba la kutoa moshi ama chimney ambayo itapunguza kiwango cha moshi unaotoka jikoni. Bomba la kutoa moshi inahitaji kuwa juu ya paa la nyumba urefu wa futi 2. Naona kazi ya chimney inaendelea vizuri, lakini nafurahia si mimi niko hapo juu kama fundi. Wakati nashughulikia jikoni, sijui Tony anaendelea vipi?
Arthur amepata mwongozo wa hali ya juu ili kuhakikisha kuku wake wa kutaga mayai wanataga mayai mengi. Tunaanza kazi kwa kuimarisha chumba cha kuku. Kwanza kabisa lazima tupanguze vumbi. Kupanguza vumbi utatumia kifaa kama mop hivi, na ukikosa mop unaweza jitengenezea mop yako nyumbani, no? Unakata kijiti hivi, alafu hapo juu unaweza weka kitambaa mzee mzee ama ile suruali suruali mzee mzee, alafu unafinyilia hapo ndani, alafu unaweza panguza nayo. Nimetengeneza yangu. Moses atafurahia sana. Moses, unaonaje?
Hapana. Unahitaji kitu mrefu ile inaweza kufika huko juu kutoa cobwebs, ile vitu ya buibui yote, ile iko strong.
Wakati Arthur anatoa vumbi akitumia dekio lililotengenezwa nyumbani, mimi natoa pazia za kitambo ili iwe safi iweze kuingia ndani. Alafu nahitaji kupanga upya vilishio ili kuku wapate lishe siku nzima. KenChic wanapendekeza lishe bora kama unga. Ya zamani nje, mpya ndani. Alafu vinyweo vilivyotengenezwa kutoka kwa vibuyu vya plastiki vinahitaji kurekebishwa au kuondolewa, maana vinaweza vikawa hatari sana. Kumbuka, kuku wako wanahitaji maji safi kama sisi binadamu.
Kuku wako watafurahia maji safi kabisa. Vilishio na vinyweo vinahitaji kuning'inia ili kuzuia uharibifu, maambukizi na umwagikaji ambao unaweza kukugharimu pesa zaidi. Imependekezwa kilishio kimoja kwa kuku 30 na kinyweo kimoja kwa kuku 50. Lakini kabla sijaionja mayai ya Arthur, Daktari Moses anaendelea kusema kwamba kila nyumba ya kuku lazima iwe na mahali pa kuoshea miguu penye dawa hapo mlangoni ili kuzuia maambukizi na maradhi. Bwana Moses, umeingia huko ndani eh? Sasa umejionea namna gani?
Nimeona amefanya mabadiliko. Saizi ile vifaa ya chakula ameweka, kuku wanapata chakula vizuri, wanakula. Maji amebadilisha, sasa ile maji kuku wanakunywa ni safi. Kwa hivyo natarajia atakunywa maji mingi, na wakikunywa maji mingi production inaenda juu. Pia amepanguza panguza huko ndani, vumbi imepungua, kwa hivyo ile stress kuku alikuwa nayo itapungua. Ile masanduku ya maji pia naona amepunguza mwangaza, kwa hivyo natarajia atapata mazao.
Kwa hivyo sasa unaona ni kama 100%.
Hapana, asilimia sema 90 ndio amejaribu.
90 hivi? Ah, si amejaribu. Aha.
Kwangu kama mkulima nimefurahi, niko na furaha kwa maelezo yako daktari, vile umefanya huko marekebisho, hivyo nitapata mazao zaidi, na hiyo mazao itanifanya nipanuke kwa kilimo.
Ah.
Asante sana
Sasa kazi utafanya kwa kweli kabisa.
sana.
Na mimi unajua kazi yangu itakuwa ni nini?
Kukula.
Kukula tu mayai yako. Ni tamu. Ni tamu bwana.
Kuna kazi mingi sana leo.
Bila shaka kazi ni mingi, lakini nimefurahi sana. Unajua nimejifundisha mengi kutoka KenChic. Maanake sasa nimeelewa ukitaka kupata mayai mengi lazima uweke kuku wako pahali pasafi, wapatie maji ya kutosha, wapatie chakula cha kutosha, na pia kuku wanapenda pahali pasafi kabisa.
Na mimi nilipotoka jikoni ambapo nimeona kulikuwa na moshi mwingi sana, moshi ambao inaweza kukudhuru kiafya. Kwa hivyo tumetengeneza chimney ambayo moshi unatoka nje kabisa na sio kurudi kwa jikoni tena.
Lakini pia usisahau kwamba lazima tuende huko chini tuangalie ile miti ya oil palm trees, ndio tuangalie hali yake, alafu tuone vile tunaweza kumsaidia Bwana Arthur, manake alisema na matatizo huko.
Kweli.
Kikosi cha Shamba Shape Up kimerudi nyumbani mwa Arthur karibu na Kakamega.
Tony na Arthur wamejifunza maagizo muhimu kutoka KenChic na njia rahisi ya kuimarisha uzalishaji wa mayai.
Naomi naye amesaidia kudhibiti shida ya moshi jikoni mwa Priscilla, mkewe Arthur.
Shida nyingine ni shamba la Arthur ambako ndege wamevamia mimea yake ya mawese au palm oil plant. Wacha niangalie kama tunaweza kuwasaidia.
Bwana Arthur, habari? Naona umefika leo eh? Sasa unasema una shida ya ndege. Sasa tutakusaidia namna gani? Mimi naona tuwafurushe hivyo eh. Ah! Ndio. Okay. Ai, leo uongei sana eh. Okay, Arthur, haya. Okay.
Arthur, huu ni nani?
President, ni mimi au nilikuwa najaribu kufukuza ndege.
Ulikuwa wajaribu kufukuza ndege?
Correct.
Tony,
Nazungumza na Arthur hapa.
Arthur yuko hapa, yuko hapa.
Ah. Ndio maana alikuwa amekimya namna hiyo. Ah.
Sasa hii sanamu inasaidia kufukuza wa ndege.
Haisaidii.
Okay. Sasa nina wazo lingine, lakini kwanza wewe nenda kwa Tony, tutaonana.
Yes. Yes. Asante.
Bi Geneva Mambiri ni afisa mjuzi wa mimea ya mafuta. Amekuja kuangalia shamba la Arthur la mawese na shida zake ambazo sio ndege pekee.
Sasa Bwana Arthur, nimetembea kwa shamba lako ya michikichi na nimeona ya kwamba rotuba iko chini sana, ndio unaona matawi ni mayai. Alafu wakati unakata matawi, wakati unavuna matunda unakata matawi yote, hata ile yenye inatokea kwa tawi lenye linashika tunda Ulikata. Sasa inaonekana matunda yako inakauka kabla haijakomaa. Na ya tatu nimeona miti ni chafu, na ukikata matunda unawacha uchafu, na hiyo inafanya wadudu wasaane hapo ndani, na hao wadudu huwa wananyonya mafuta kutoka kwa matunda. Sasa wakati unavuna hauwezi kupata mafuta nyingi.
Bwana Arthur, Genevieve kutoka Kari yuko hapa. Una swali lolote?
Nitafanya namna gani kwa hii shida yote?
Sasa utaongeza rotuba. Ukitaka kutengeneza shamba yako ikuwe na rotuba, unatengeneza basin kwa muti, alafu unaweka mbolea ya ng'ombe
Yes. Yes.
kama debe moja, alafu tena unaweka nusu kilo ya DAP, na hiyo itatosheleza, itatengeneza rotuba ya shamba yako. Alafu tena ukitoa uchafu, miti yako ikue safi. Sasa hao wadudu hawatasaana ndani na utapata mafuta nyingi sana.
Okay. Yeah.
Na Bwana Arthur akifuatilia maagizo yako, matokeo yake itakuwa nini?
Matokeo itakuwa atapata mafuta nyingi, mafuta yenye atatumia nyumbani, na tena atapata kwa tunda moja anaweza pata mafuta lita 6, katikati ya lita 6 na 10.
Kwa hivyo ni pesa mzuri.
Ni pesa mzuri sana kwa sababu kwa kila lita ni shilingi 100, lakini yeye mwenyewe anaweza weka ya hata shilingi 150.
Okay.
Mimea hii ya mawese inaonyesha ukosefu wa madini udongoni. Ili kuhakikisha una udongo wenye afya nzuri, unaweza ukafanya yafuatayo. Chukua ndoo moja ya mbolea asili au compost na uongeze kikombe kimoja cha mbolea ya DAP. Changanya kabisa, kisha mwaga ndani ya bonde linalozunguka mmea. Rudia hivi kila baada ya miezi 6. Hii itakupatia matokeo na mazao yenye afya na mazuri tena. Alafu Geneva anamuonyesha Arthur jinsi ya kukata matawi ya mawese ili hali anavuna vizuri. Utajua tunda limekomaa likibadili rangi na kuwa la chungwa na litaanguka kutoka mtini. Lakini vipi kuhusu ndege wanaovamia na kuiba matunda? Labda Naomi ana wazo lingine. Haya Naomi, nini naendelea hapa leo?
Nimesikia ati jua ikimulika hapa kwa hii CD inasaidia kufukuza ndege. Hebu ona.
Jua ikichoma inachoma ndege wanatoroka.
Aha, hebu ona.
Tuko tayari kujaribu chochote leo. Geneva anapendekeza waya ya kuku au kahawa izunguke chini ya mti ili kukinga matunda. Aha, natumai itafanya kazi.
Jikoni kulikuwa na moshi mwingi ambao ulikuwa tatizo kubwa sana kwa mke wa Arthur Priscilla, maana anaathiriwa na pumu au asma. Na sasa ni wakati wangu wa kukagua chimni mpya.
Wycliffe, naona umefanya kazi nzuri sana na chimney.
Ndio,
Nimeona sasa imerefuka juu.
imeenda juu sasa, moshi haitasumbua mabati tena.
Na sasa hiyo ndio imekamilika.
Sasa bado haijakamilika vizuri kwa sababu ndani inatakiwa tusongeshe jiko katikati ili moshi ukitoka uwe sambamba na shimo ya juu
Unaenda kabisa, sio kurudi. Oh, usio ukarudi ndani ya jikoni.
ya jikoni.
Akina mama watafurahi sana.
Asante sana.
Wakati wajenzi wanashughulikia kuhamisha jiko, hii inamaanisha moshi unatoka nje na haurudi ndani ya jikoni. Tony naye anashughulikia ugonjwa wa ngozi.
Sijapata ugonjwa wa ngozi Naomi. Mojawapo wa ng'ombe wa Arthur anao, lakini bahati nzuri Daktari Benjamin Ruto ambaye ni daktari wa mifugo kutoka Coopers amekuja kuiangalia. Ugonjwa huu wa ngozi unaitwa dermatophilosis. Huu ugonjwa unaathiri sana sehemu nyeupe za ng'ombe na unaambukizwa na inzi ambao hutaga mayai yao kwenye vidonda. Ni muhimu pia Arthur na daktari wavae mpira ya mikono au gilavu ili kuzuia uenezaji wa magonjwa. Kama huu ugonjwa ungeshughulikiwa ukiwa mchanga, ungedhibitiwa na ungetibiwa kwa urahisi sana na haungesambaa na ungeokoa pesa kwa matibabu.
Sasa ng'ombe yangu hii itapata au utaipatia matibabu gani ndio ipoe?
Hii ugonjwa itatibika. It's only uwe ukuwe karibu na ng'ombe yako kila asubuhi, jioni ama asubuhi masaa ya lunch. So uipatie ng'ombe aone hata afurahie ng'ombe, ng'ombe atafurahia kuwa mko naye karibu, unamgusagusa mahali kinonda iko kila siku, unaiwekea dawa mpaka itafika tu wakati inaanza kuipenda. Na tena unajua akipenda sasa atapona haraka.
Na sasa ni wakati wa kuanza matibabu.
Daktari Ruto amuonyesha Arthur jinsi ya kuosha kidonda, kukipaka dawa na pia kupiga chanjo.
Maji huongezwa kwa copper sulfate. Hii ni kinga ya kuvu au fungus ambayo inamaanisha itazuia kuvu wasimee.
Sihitaji maji sasa.
Hii inahitajika kupakwa mara moja kwa siku mpaka kidonda kipone. Kisha mafuta ya uponyaji yanamiminwa kwenye kidonda. Hii inasaidia kuponya na kukinga inzi wasitage mayai. Sindano ya antibiotic inahitajika pia ili kusaidia kukinga kusambaa kwa huu ugonjwa. Hii ni milimita 20 mara moja kwa siku kwa siku 3. Vile unavyomfikia daktari wa mifugo haraka, ndivyo ng'ombe wako pia atakuwa mzima, na utahitaji hela kidogo tu ya matibabu. Pia kumbuka, usiwahi kutumia kinyesi au samandi ya ng'ombe kufunika vidonda. Hii itafanya kidonda kiwe kibaya na kuenea mwilini mzima. Huyu ng'ombe amepata tiba sahihi na Arthur amepata ushauri jinsi ya kumwangalia na atapona kabisa. Coopers wanapendekeza malisho kama kupakula, Maclik Super, chumvi la jiwe lenye madini ya ng'ombe, na ukumbuke pia ng'ombe lazima apate maji masafi muda wote.
Na kwa upande wa afya nzuri, jiko sasa limehamishwa. Nitaenda kumwona Priscilla nisikie anavyosema kuhusu jikoni isiyo na moshi.
Priscilla, habari ya leo?
Mzuri, mzuri sana.
Sasa unaona jiko ni nzuri sasa.
Jiko ni mzuri sana.
Ehe.
Hakuna moshi. Sasa nafikiri ni mzuri. Moshi sasa imeenda.
Ah, hiyo ni ya moshi ni sasa hata afya yako unasikia vizuri.
Hata saa hii naweza hata mimi mwenyewe naweza pika.
Ah, hiyo ni nzuri, si ndio?
Priscilla amefurahi sana na jikoni isiyokuwa na moshi, lakini sasa ni wakati wa kuongea kuhusu ndoto kuu ya Arthur.
Bwana Arthur, nikiangalia shamba hili lako la mboga naona limekauka kabisa. Kwani kuendeleaje huku?
Saa hii hakuna maji ya kutosha, hakuna mvua.
Aha. Aha.
Sasa kama ningekuwa na maji,
Aha.
kama ningekuwa na tangi la maji hapo awali nilikuwa na ndoto
Aha.
kama ningekuwa na maji ya kutosha kwa shamba langu, ningekuwa na mboga nyingi.
Kwa hivyo ndoto lako ni kuwa na maji mengi, alafu pia uweze kunyunyizia shamba lako upate mboga kubwa kubwa.
Ya, nyingi. Ya.
Mbinu ya kunyunyuzia maji inaweza ikawa ya manufaa sana kwa uzalishaji wa siku zijazo, lakini inagharimu hela nyingi sana. Basi nimeitisha usaidizi kwa Bi Lucy Nguru ambaye ni mfanyibiashara na mshauri wa kifedha. Arthur anamuonyesha rekodi zake za akaunti. Ndoto ya Arthur hapa ni kuwa na mradi wa kunyunyizia maji. Sijui ungemsaidia vipi?
Nafikiri adha hiyo sio ndoto kubwa sana. Nzuri, lakini sababu utaweza kupata maji ya kulima mwaka nzima.
Yes. Yeah.
Na hiyo itahitaji sasa uwe utajipanga vizuri.
Sasa vile umeeleza, ndoto yangu hilo taifanya namna gani ndio nifaulu?
Kama vile nimesema ni kujipanga, sababu kila kitu ambayo iko na mpango hukuja kufaulu.
Correct.
Kwa hivyo ni lazima ujue haswa ni nini unahitaji.
Yes.
Ikiwa hiyo irrigation system ndio unataka, ujue itagharimia pesa ngapi, na ikiwa ni biashara yako utaweza kulipa kama mkopo ya pesa ngapi, ikiwa utachukua mkopo kutoka kwa bank, ama hiyo biashara kwa kila mwezi ni pesa ngapi unaweza weka kando ndio upate kuweka kwa hiyo mradi.
Basi kwa kifupi, ni mambo gani ambayo Bwana Arthur anafaa kuangalia kwa muhimu akienda kwenye banki kuchukua mkopo? Ni mambo kama matatu hivi gani ambayo anafaa ayafuatilie kwa umakini?
Ya kwanza ni lazima uelewe kabisa biashara yako na hii mpango ambao Umeweka sasa kwa karatasi, uweze kuelezea yeyote ambao unaelezea mambo ya shamba yako na kulima.
Yes.
Tena ujue kwa hakika hiyo mradi unataka kufanya itagharimia pesa ngapi.
Yes.
Na ile ya muhimu sana ni ya kwamba upate kujua ya kwamba business yako, biashara yako itaweza lipa hiyo pesa. Kulingana na vile tumeona ile inabaki ukishafanya ile matumizi yote ya biashara, ile itabaki. Sasa hiyo utakuwa kiwango ndio itakuwa inaenda kulipa mkopo. Na hiyo sasa ndio itahakikisha utaendelea vizuri na biashara na pia ukilipa ile gharama ya mradi bila biashara kuumia.
Okay.
Arthur alinitembelea ofisini mwangu akitaka kujua vile atafanya hesabu ndio atimize ndoto yake. Nikamuuliza kama ako na akiba, akasema alikuwa ametumia yote kwa biashara. Lakini akawa na bahati, wanawe wawili walikuwa wamejitolea kumsaidia na 50,000 kila mmoja. Akiwa sasa na ile 100,000, ikawa sasa itambidi akope 180,000 kutoka kwa benki. Hatua ya tatu ilikuwa kujumulisha zile pesa atahitaji ya kulipa mkopo ikiwa atakopa hizo pesa kutoka kwa benki. Ikiwa riba ni 24%, hiyo mkopo itamgharimu 18,600 kwa kila mwezi kwa mwaka mmoja. Arthur alisema hiyo malipo itamfaa vile sasa biashara yake ya kuku imepanuka na pia ile ya boga anatarajia ipanuke mara tatu akishapata maji kwake shambani.
Akiwa na mpangilio mzuri wa biashara na mawaidha ya kifedha, Arthur sasa yuko tayari kwenda benki kuchukua mkopo. Acha tuwe na matumaini ya kuwa anafanya uwekezaji wa busara na kujenga mfumo wa kunyunyizia maji siku zijazo.
Natumai tumefanya kazi nzuri hapa kwa Arthur.
Bila shaka ni kuonyeshana kwamba ukifanya kazi kwa mpangilio, ufanye kazi kwa bidii na kukubali ushauri wa wataalam, shamba lako litakuwa mzuri kabisa.
Na basi wacha tuone maoni ya Arthur na Priscilla.
Twende basi. Sasa Arthur anajua jinsi ya kusonga mbele na kuimarisha biashara yake ya mayai. Sehemu ya kutagia ilikuwa inahitaji marekebisho, nyumba safi yenye chakula na maji masafi.
Mtembeleo wa haraka wa mtaalam unamaanisha kuwa afya ya ng'ombe wake mgonjwa itaimarika haraka.
Na kwa mashauri mazuri ya kifedha, ndoto ya Arthur ya kuwa na mradi wa maji ya kunyunyizia inaweza ikatimia siku za usoni.
Na ingawa juhudi zetu za kuwatisha ndege hazikufua dafu, mazao yake ya mawese au palm oil yataimarika.
Arthur na Priscilla, tuwashukuru sana kwa kutualika kwa shamba lenu. Tumefurahia sana na tunatarajia kwamba tumejaribu kuwasaidia sana. Priscilla, nafurahi sana kukuona na pia nataka kukuuliza kwa waume hao wote watatu, unapenda mgani sana?
Ile wangu wa kwanza.
Ule wa kawaida. Wasikia hiyo Arthur?
Yeah.
Sasa nataraji kwamba tumekusaidia, tumeweza kukusaidia.
Yeah, nimefurahi sana kwa usaidizi wenu.
Kwa hivyo mayai itakuwa mengi.
Yeah, hii shamba Shape Up, nafikiri afadhali muendelee mbele. Kwa shauri itanisaidia sana vile maelezo nimefundishwa nini na nini na
Na labda ile ndoto yako itatimia ukipata ile kifaa ya kunyunyuzia maji, si ndio?
Sawa kabisa.
Sasa utafurahia kabisa.
Nitafurahia sana.
Nashukuru kuona kwamba umefurahi.
Sana.
Na pamoja na wewe kutakuwa na Priscilla.
Ndiyo.
Priscilla, ulipenda chimni yako imefunguka?
Nimependa sana. Nimependa na, sasa hii hakuna moshi.
Ehe.
Inafanya vizuri. Kenye nimebaki ni tasaidia tu, nitakuta msana nipakie rangi irudi vile ilikuwa.
Ah, hiyo ni poa mzuri sana.
Tutajaribu kuwasaidia kila wakati, na mkipata jambo lolote mweza tupigia simu, tutakuja kuangalia ndio tuone pale tunaweza saidiana pamoja. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya basi, hatuna budi bila kusema kwa heri
Asante sana.
Asante sana.
na asanteni sana.
Okay, kwa heri sana. Kwa
Kwa heri sana.
Okay, sawa sawa.
heri Arthur. Haya.
Tunaondoka sasa. Kwa herini.
Okay, kwa heri.
Bye.
Kwa heri.
Kwa heri.
Kwa heri. Bila shaka Arthur amejifundisha mengi sana kutoka kwa wataalam na anatarajia kwamba atatumia ujuzi huo kuendelesha shamba lake na pia kusaidia majirani wake.
Kwa hivyo tuseme imekuwa wakati mzuri sana hapa kwa Shamba Shape Up.
Tukutane tena. Kusema kweli, hiyo imekuwa ni Shape Up ya kufana sana. Ukitaka maelezo zaidi,
Tutumie ujumbe ukitumia maneno ambayo yako hapa, alafu uitume kwa 5606 na tutakutumia mawaidha na maelezo zaidi.